Bwana Yesu asifiwe. Ni Prophet Shukuru Elvis. Somo letu, kuna mambo matatu ambayo ukiyashika na kuyasikiliza vizuri kufanikiwa mwaka 2022 ni lazima ufanikiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5 mstari wa 18 hadi 20. Anasema hivi: wana wa Reubeni, wa Gadi na nusu la kabila la Manase, watu mashujaa wa uwezo kuchukua ngao na upanga na kupiga upinde, wenye ustadi katika kupigana vita, walikuwa watu 44,760 walioweza kwenda vitani. 19 anasema, nao wakapigana vita na Waajiri na Wayeturi na Nafish na Nadabu. 20 anasema hivi, wakapata msaada juu yao, nao Waajiri walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao, kwa sababu walimtumaini yeye. Tunaona hapa Mungu alitakabali maombi yao. Mungu alitakabali maombi ya wana wa Israeli. Maandiko anasema wana wa Reuben na nusu la kabila ya Manase na wa Benjamin walikuwa ni watu wenye uwezo sana. Walikuwa ni watu ambao ni wazuri sana kwa kuvuta upinde. Walikuwa na utaalamu wa vita, walikuwa wazuri wa ngao. Ina maana walikuwa wakienda vitani wanajua kutega ngao zao mbele ili mishale ya adui isiweze kuwapiga. Na maandiko anasema ni kipindi ambacho Waajiri, Wayeturi, Wanefishi na Wanidabu, ni kipindi ambacho wanaingia vitani. Lakini hao wana wa Israeli walikuwa na vita, walikuwa na nguvu nyingi sana, walikuwa na uwezo wa kupigana vita. Kitu kimoja ambacho Israeli walifanya, walimlingana Mungu katika vita na Mungu akatakabali maombi yao. Ina maana jambo la kwanza ni kumlingana Mungu katika mwaka huu. Na wana wa Israeli walipomlingana Mungu, Biblia inasema Mungu akayatakabali maombi yao, Mungu akasikiliza maombi yao, na wana wa Israeli wakapata msaada juu ya Waajiri, juu ya Wayeturi, juu ya Wanidabu na juu ya Wanefishi. Ni kwamba wana wa Israeli wakawapiga maadui zao. Na ukisoma mstari wa 21 anasema hivi, wakateka nyara zao, wakateka kondoo zao na kila kitu chao. Kwa sababu gani walipata uwezo wa kuteka vitu vyao? Kwa sababu hawa wana wa Israeli walimlingana Mungu katika vita, walikaa karibu na Mungu. Katika mwaka 2022 hakuna kitu kingine kitakachokufanya upate nguvu ya kushinda adui yako, ya kumpiga adui yako, isipokuwa ni kumlingana Mungu, kuwa karibu na Mungu, kumsikiliza Mungu. Ukimsikiliza Mungu, ukiwa karibu na Mungu, jambo la kwanza ni kumlingana Mungu. Israeli walipomlingana Mungu, ijapokuwa walikuwa na uwezo, ijapokuwa walikuwa na nguvu ya kupigana, walikuwa wazuri wa kuvuta upinde na kupiga, lakini hawakuangalia uwezo waliokuwa nao, hawakuangalia ujasiri waliokuwa nao. Wao wakasema katika vita vyetu lazima tumlingane nani? Mungu. Walipomlingana Mungu, tunaona wana wa Israeli wakapata nguvu mbele ya Wanidabu, wakapata nguvu mbele ya Waeturi, wakapata nguvu mbele ya Wanefishi, na wakawapiga, wakateka nyara zao, wakateka kondoo zao, kila kitu chao. Kilichofanya wateke vitu vyao ni kwa sababu walimlingana Mungu. Katika mwaka huu wa 2022 unatakiwa kumiliki wewe, unatakiwa kuongoza, unatakiwa kuwa na kazi nzuri, unatakiwa kupata majibu ambayo umeyasubiria miaka mingi sana. Unatakiwa kupata majibu ya maombi ambayo ulikuwa unaomba. Kuna watu wana mahitaji na mahitaji yao yamekosa majibu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya, kumlingana Mungu. Haijalishi umepita kwenye situation gani, haijalishi umepita kwenye kipindi gani, wewe mlingane Mungu, wewe mshikilie Mungu, wewe uwe karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, ndugu mpendwa, hakika na kuhakikishia utapata msaada.
Mbele ya kila kitu unachokihitaji. Unahitaji kupata amani kazini, unahitaji kupata promotion kazini, unahitaji kupona magonjwa ulionayo, unahitaji kufanya project yako, vitu ulivyovifanya vikafeli vilipofika katikati. Unajua kuna watu wengine wanaanzishaga kitu kikifika katikati kinaharibika. Wengine wakianzisha biashara, wakifika katikati tu wakianza biashara, biashara inaharibika, wanaanza pata hasara, mambo yanaenda tofauti. Na wengine wanatarajia mapokeo makubwa, ikifika katikati mambo yanaharibika. Kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifanya. Jambo la kwanza, umlingane nani? Mungu. Umshikilie nani? Mungu. Hata kama umelala njaa, hata kama umekosa msaada, we mlingane Mungu. Angalia Paulo anavyosema kwenye Warumi 8:35, nini itakao nitenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Ni ziki? Ni tabu? Na Paulo tunaona hapa walikuwa namtaja ni mtu ambaye alikuwa anapita kwenye ziki. Tunaona Paulo, hii ni waraka, huu ni waraka wa Paulo kwa Warumi. Ni kwamba ni mtu anayetajwa hapa ni mtu alikuwa kwenye ziki kubwa sana. Na Paulo anasema sasa, nini naweza kunitenga na uso wa Bwana? Je, ni ziki? Je, ni njaa? Sasa wengi wanasema mimi toka nimeanza omba matatizo yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi. Sasa wewe ni nini takutenga na uso wa Bwana? Ni mapito ulionayo? Ni ziki ulionayo? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kiwezacho kututenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Ndio maana unaangalia hapa wana wa Reubene, nusu ya kabila ya Manase na wa Benjamini wakamlingana Mungu. Kuna wengi wamesoma, wanategemea elimu walionayo, lakini katika kusoma unatakiwa kumlingana Bwana, unatakiwa kumshikilia Mungu. Maana hawa Waajiri, Waeturi, Wanefishi walipoinukia Israel, kitu cha kwanza ambacho Israel walichokifanya, walimlingana Bwana, ijapokuwa walikuwa na uwezo. Kuna watu wengi wana neema ya kufika mbali, wana neema ya kufanya vitu vikubwa, na kuna wengine wana watu wa muhimu sana kwenye familia zao. Wengine wamesoma vyuo vizuri, wengine wana vyeti vizuri, lakini utajikuta una cheti kizuri, vyeti vyako ni vizuri sana, kazi huna. Ukitafuta kazi hupate, na hata ukipata kazi unapata kazi ambayo iendane na elimu yako. Tatizo moja, mulingane we Mungu tu, mshikilie Mungu, utaona ni nini itakayotokea katika maisha yako. Kwa katika mwaka huu 2022, kitu cha kwanza ambacho ukifanye katika maisha yako, umlingane Mungu, umshikilie Mungu, uwe karibu na Mungu. Utakapokuwa karibu na Mungu, kila kitu kitawezekana. Mshikilie Mungu katika maisha yako, hata kama watu wamekukataa. Uliomba jana haukupata majibu, uliingia hata kwenye mfungo haukupata majibu, ulitoa hata na sadaka one kwamba Mungu atajibu maombi yako, bado majibu hayakuja. Wewe kitu kimoja ambacho ukifanye mwaka huu, mulingane Mungu, mshikilie Mungu, uwe karibu na Mungu sana, uwe karibu na Mungu sana kupita kila kitu, utayaona mabadiliko. Hebu tusome kwenye Methali 10, Methali 9 mstari wa 10, tusikie anasemaje. Anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Hiyo ni A yake. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Na huyu mtu anayemlingana Mungu, kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho ni hekima. Sasa utapataje hekima? Hekima hii inatoka wapi? Je, hekima ni kuwa na umri mkubwa? Hekima ni kuwa mzee? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Ina maana ukimcha Bwana utakuwa na hekima. Na jambo la pili katika mwaka 2022 ambalo litakufanya ufanikiwe, uongoze, utawale, umiliki ni kumcha Bwana. Maana ukishamcha Bwana utakuwa na hekima. Ina maana hekima ni jambo la pili ambalo litakufanya umiliki, ufikie hatima yako, uingie kwenye maisha yako, uingie kwenye utawala wako. Ukishakuwa na hii hekima, unaona Suleiman kuna kipindi ambacho aliona matatizo yamezidi katika Israeli, Shida zimekuja, watu wamefika mahali ambako wanaanza fanya vitu vya ajabu, watoto wanaanza lika, usaliti unaanza tokea katikati ya taifa. Sulemani tunaona kitu kimoja alichomuomba Mungu, akamwambia Bwana, naomba hekima. Na kwa ajili ya hekima hii Sulemani aliyoipata, tunaangalia kuna muda ambao Sulemani alikuwa akiinua mikono yake juu, na alikuwa akiinua mikono yake juu, nguvu, utukufu na shuka katika hekalu. Na watu kama wapo hekaluni wanasikia ishara ya utukufu, wanasikia nguvu ya utukufu. Kwa sababu gani? Aliomba hekima, na alipopata hekima kila kitu kiliwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe, jambo la pili, unahitaji kuwa na hekima. Hekima utaipataje? Ni kwenda shuleni? Ni kuwa na vyeti vizuri? Ni kuwa na umri mkubwa? Hapana. Ni kuwa mtu mzima? Hapana. Ni kumcha Bwana. Mtu anayemcha Bwana ni mtu anaenda kinyume na kila jambo ambalo lipo kinyume na Mungu. Ni kwamba ni mtu ambaye atapambana kujitenga pia na uovu, atakayetapambana kujitenga na dhambi. Maana dhambi ni mawazo, maamuzi na kila kitu kilicho kinyume na nani? Na Mungu. Na maana ndugu yangu, mwaka huu 2022 kumcha Bwana ina faida kubwa sana. Maana ukimcha Bwana hekima itakuwa juu yako, na ukishakuwa na hekima itakuwa ni jambo la pili ambalo litakufanya ufanikiwe. Tunaangalia katika ufalme wa Sulemani. Sulemani alifanikiwa sana. Sulemani ni mfalme mmoja ambaye amefanikiwa sana katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa na hekima ni jambo la pili ambalo litakufanya uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma B yake anasema hivi kwenye mstari wa 10, ile 9 mstari wa 10, B yake anasema hivi. Sikiliza vizuri, anasema hivi: na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa jambo la tatu ni kuwa na ufahamu. Na B anasema kumjua mtakatifu, kumtafakari mtakatifu ni ufahamu. Unahitaji kuwa na ufahamu ili uweze kuongoza mwaka huu, ili uweze kufikia mambo makuu mwaka huu. Ndio maana tunaangalia Hosea anasemaje? Watu wangu huangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Na maana ule ufahamu ukishapotea ndani yako, na ili uwe na hekima lazima umtafakari Bwana, lazima umche Bwana. Sasa ufahamu hapa, ukishakosa ufahamu, una maana katika maisha yako, katika kila kitu unachotakiwa kukifanya lazima uwe na ufahamu. Mfano, unaajiriwa ofisini afu unapewa kazi kwa kitu ambacho hauna ufahamu nacho. Sasa hicho kitu kila siku utakosea ofisini na kila siku utakuwa na ugomvi na bosi wako. Kwa sababu gani? Hauna ufahamu, hauna uwezo na ile kazi ambayo unaenda kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unahitajika kuwa na ufahamu sana kwenye maisha yako. Na ufahamu unatoka wapi? Ni katika kumtafakari mtakatifu, katika kumjua mtakatifu. Ina maana unahitaji kumjua huyu mtakatifu, kumjua huyu mtakatifu ili uweze kuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, ni mambo matatu ambao ukiwa nayo, ukiyasikiliza mwaka huu, ukiyafanyia kazi mwaka huu, hakika nakwambia utake usipotaka utafanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kuchange historia ya maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa kuishi maisha ambayo kila mtu atakuona na atasema umekumbukwa na Bwana. Kila mtu atakuona atasema Mungu tayari ameshayafanikisha maisha yako. Kwa kitu kimoja ambacho kifanye kama unataka mwaka huu umalize ukiwa na ushuhuda. Kama unataka hata kabla hatujafika katikati ya mwaka, kabla hata hatujafika mwezi wa tatu, kabla hata hatujamaliza mwezi huu wa kwanza, jitahidi kushikilia haya mambo matatu. Na ukishikilia haya mambo matatu, hakika nakwambia utafanikiwa. Ni kwamba ili kumcha Mungu unahitaji mwaka huu uwe mtu wa kuhudhuria ibada. Ujitahidi sana uwe na muda wa ibada. Ndio maana unaona hata Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu, Kwenye moyo wa mwanadamu umegawanyika sehemu tatu, na katika zile sehemu tatu, ile sehemu ya dhamiri ambayo ni sehemu ya ibada, tunaangalia Mungu aliipa nafasi kubwa. Ina maana sehemu ya ibada, ile sehemu ya dhamiri imechukua nafasi kubwa kuliko zile sehemu zingine mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mwanadamu akikosa ibada katika maisha yake, hakika hata kumcha Bwana, kumpendeza Bwana itakuwa ni vigumu. Ndio maana tunaangalia Mungu naye pia alikuwa anamtembelea Adamu na Hawa kila jioni. Ile kumtembelea Adamu na Hawa, kuwatembelea Adamu na Hawa kila jioni, ni ili ndani ya mioyo ya Adamu ile sehemu ya ibada iweze kupata nafasi kubwa. Kitu Mungu alichokuwa anakifanya ni ili kufufua ile eneo ya ibada, ile sehemu ya ibada aliyompa Adamu na Hawa iweze kupata nafasi, isiweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mwaka huu wewe ni jukumu lako kumpenda Mungu. Usisubirie kutangaziwa ibada, usisubirie mchungaji wako kupigie simu, usisubirie sijui watume watu wa kukufuatilia nyumbani, kwa nini hujaja ibadani, siku nyingi hatujakuona kanisani. Hapana, ni jukumu lako kufuatilia ibada, ni jukumu lako kuhudhuria ibada. Maana kule kwenye ibada, unajua ibada ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kuna muda unaweza kuwa una maamuzi fulani, umeisha kuwa umejikuta kwamba umekata tamaa, na kuna muda ukienda ibadani utajikuta siku hiyo mtumishi, pasta, mhubiri aliyesimama siku hiyo, utajikuta ghafla anaanza kuhubiri, anakuwa na mtiririko wa yale mambo unayopitia, wa yale matatizo unayopitia. Kumbe siku hiyo Mungu ameshuka kukuhudumia wewe. Hebu imagine, hakuna siku umewahi enda ibadani, una tatizo na kusumbua moyoni, hujamwambia mchungaji wako, hujamshirikisha hata mzee wa kanisa, hujamwambia mtu yoyote. Ulipofika tu kanisani hivi, ghafla ukajikuta mchungaji, pasta wako akaanza ubiri lile tatizo unalotupitia, yale matatizo unayopitia. Sasa hebu imagine usingekuja ibadani, je, ungekutana na hiyo neema? Na kumbuka, Mungu anapomtumia mtumishi wake kuongea kitu unachopitia, ni kwamba Mungu ameona tatizo lako, na Mungu kama ameona tatizo lako ni kwamba anaenda dili nalo na hilo tatizo litaisha. Ndio maana mwaka huu ni mwaka wa kumcha Bwana, ni mwaka wa kumtafakari mtakatifu. Ili uweze kuwa na hekima unatakiwa kumcha Bwana. Ili uweze kuwa na ufahamu unatakiwa kumtafakari nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaweza tukatabiri kwamba mwaka huu ni wa mafanikio, lakini kisha tukishatabiri mwaka huu ni wa mafanikio kwako, wewe unaanza ishi maisha yako ya siku zote ya kawaida ya siku zote, unakosa muda wa kumtafakari Bwana. Hebu imagine, ndiyo tumesema unaenda barikiwa mwaka huu, lakini maisha yako sio yale maisha ya mtu ambaye anaenda fanikiwa. Sasa hebu imagine, zile baraka hazitatoka kwa shangazi, hazitatoka kwa mjomba, hazitatoka kwa baba mdogo. Wewe ni jukumu lako kuwa na hekima, ni jukumu lako kuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukisoma kwenye Ayubu, okay, Ayubu 28:28 anasema hivi, sikia, usikie vizuri anavyosema hapa kwenye 28:28. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Ina maana uovu ukiendelea kuwa kwenye maisha yako, ufahamu haupo. Ukiacha kumpendeza Bwana, hekima haimo ndani yako. Kwa unatakiwa kumpendeza Bwana ili hekima iweze kuwa ndani yako. Unatakiwa kujitenga na uovu ili ufahamu uweze kuwa ndani yako. Ina maana maovu yanapoingia, na kitu kimoja ambacho shetani anakifanya ili aweze kuondoa baraka ya mwanadamu, baraka ya mtoto wa Mungu, cha kwanza shetani anapiga hekima, anaharibu ufahamu. Ufahamu wako kishaharibiwa, hakika shetani anaweza kashusha taji lako chini. Na ukumbuke kitu kimoja, shetani anapofanya hivyo vitu, kumbuka shetani ana tabia moja, ni kumtoa mtu juu na kumshusha chini. Tofauti na Mungu, Mungu yeye anamtoa mtu chini, anampandisha juu. Ndio maana ukiangalia kwenye Samuel wa kwanza 2 pale kwenye mstari wa 8 kuanzia hapo, Samuel tunaangalia hapo, Ana naimba wimbo, Mungu humtoa mtu mavumbini, na kumketisha pamoja na wakuu. Mungu huwainua wanyonge na kuwaketisha pamoja na wakuu. Ni kwamba Mungu ana tabia ya kumtoa chini mtu na kumpandisha juu, na shetani ana tabia ya kumtoa mtu juu na kumshusha chini. Sasa shetani ili aweze kukushusha chini, anapambana na hekima yako, anapambana na ufahamu wako. Sasa na anakuondolea usiwe mtu wa kumpenda Mungu, wa kumlingana Mungu. Na maana shetani ana njia ya kupambana na baraka zako, na akishaondoa ufahamu wako, akishaondoa hekima yako, anaweza akakutoa juu na kushusha chini. Na tunasikia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha hekima. Ni kwamba ili shetani ashushe maisha yako, atakufanya kwanza wewe uwe mtu ambaye haujali maisha matakatifu. Maisha ya utakaso yakishapotea kwenye maisha yako, hekima imeondoka ndani yako. Na unasikia kujitenga na uovu ndio ufahamu. Ina maana ufahamu sio kuwa na PhD, sio kuwa na masters, sio kuwa na degree, sio kuwa na diploma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamesoma, wana vyeti vizuri, afu wanaona hakuna kinachoendelea. Wanaenda tafuta kozi zingine wajaze vyeti ili waone kwamba kila kitakachotokea wataweza kufanya. Hapana. Sikia nikwambie, kusoma ni vizuri sana, maana maandiko yanatuambia kushikilia elimu ni jambo la msingi sana. Maana Mungu naye anapenda tumia watu wenye ufahamu na watu wenye elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe katika mwaka huu, unatakiwa kufanyia kazi vitu vitatu. La kwanza, kumlingana Mungu. La pili, kuwa na hekima. Na la tatu, kuwa na ufahamu. Ili uwe na hekima ni kumcha Bwana. Ili uwe na ufahamu ni kujitenga na uovu, na ndipo utaona maisha yako yote yatafanikiwa. Jitahidi uwe mtu wa kupenda ibada, maana ukiwa na hekima utajua jinsi ya kujibu. Hata ukiitwa na bosi wako utajua jinsi ya kumjibu bosi, maana ile hekima iliyomo ndani yako, hekima iliyomo ndani yako itakufanya uweze kumjibu bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ukumbuke haya mambo matatu: kumlingana Bwana, kuwa na hekima, kuwa na ufahamu. Ina maana mwaka huu wewe kuja ibadani, kwenda ibadani ni jukumu lako. Pambana sasa, ni nafasi yako ya kusimama. Nataka nikuombee kwa mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watoto wako. Yeyote atakayesikia na kukutana na video hii kwa njia ya YouTube, Bwana Yesu, naomba neema yako iwe juu yake, naomba nguvu yako iwe juu yake. E Bwana, haya mambo matatu naomba yakae katika maisha yake. E Bwana, awe mtu wa kulingana na wewe Bwana, awe mtu mwenye hekima, awe mtu mwenye ufahamu. Israeli walikuwa na uwezo, lakini wakakulingana wewe na ukatafakari maombi yao na wakapata msaada mbele ya Waajiri, ya Waeturi na Wanefishi na Wanidabu. E Bwana, mwaka huu Bwana, naomba kila yeyote atakayesikiliza neno hili Bwana kwa njia ya mtandao, E Bwana, naomba umpe nguvu yule shetani, nampiga yule shetani katika jina la Yesu. Naomba nguvu ya mafanikio katika watoto wako Bwana Yesu. Inua maisha ya wanao. Kuna wengi wamepambana na maisha siku nyingi, wameshindwa kufanikiwa, lakini kuanzia sasa, Bwana Yesu, hivi vitu vitatu Bwana, naomba ushushe nguvu na kibali katika mioyo yao, waweze kutafakari mambo haya matatu ili waweze kufanikiwa. Napiga kila roho za giza, roho za kuwakatisha kila wanapotaka endelea, wanaishia katikati ya njia. Bwana Yesu, napiga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, acha nikuite nikiamini kwa mtatenda, ni kwa jina la Yesu. Amen. Karibu sana kwenye madhabahu ya Emmanuel Church, Hosanna Emmanuel Church. Tunapatikana Sinza Lego. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Ukifika kwenye madhabahu ya Emmanuel Hosanna Church utakutana na neema ya Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana, akubariki, akubariki. Kumbuka kushikilia mambo matatu: kumlingana Mungu, hekima na ufahamu. Utaona ukishikilia mambo haya matatu utamaliza mwaka huu ukiwa mkuu, utamaliza mwaka huu unatawala, utamaliza mwaka huu ukiongoza. Mungu akubariki sana. Amen. Tukutane kwenye ibada zetu za kila Jumatano saa 10:30, Ijumaa saa 10:30 na Jumapili saa 2 kamili. Mungu akubariki sana. Amen.